Itaenda kutujengea skimu zetu, wakasema wataanza na skimu ya Mahenge. Tarehe 5 Julai mwaka jana ilitoka listi ya skimu ambazo zitaenda kufanyiwa kazi mwaka huu tulio nao wa fedha, na Mahenge ikiwa skimu namba 4 kwenye hiyo listi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kushangaa juzi wametoa listi ya skimu ambazo zinaenda kufanyiwa kazi na skimu yangu ya Mahenge haipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo limesikitisha sana wananchi wangu na pia limenisikitisha mimi sana. Kitu gani kimetokea? Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliambiwa tunaenda kujengewa skimu ile. Nilienda nyumbani jimboni kwangu nikawatangazia wananchi kwamba hasara sasa ni basi, serikali imepanga kujenga skimu hizo na tunasubiri fedha. Kwa mshangao mkubwa mwenyekiti, listi inatoka wa skimu za.
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa Timothy Mzava.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba nimpe mzungumzaji taarifa kwamba si skimu ya Mahenge tu, hata skimu ya kwa Mkumbo, na ipo barua ya commitment ya wizara na tume ya umwagiliaji kwa skimu za Mahenge na kwa Mkumbo, lakini kwenye tangazo la zabuni hazipo. Naomba nimpe taarifa.
Mheshimiwa Daktari Kimea, unapokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mikono yangu yote miwili napokea taarifa ya Mheshimiwa Timotheo Mnzava, mbunge jirani wa Korogwe Vijijini. Kimsingi Mheshimiwa Mwenyekiti, ninajua jitihada kubwa za kakaangu Bashe, nafahamu na ni rafiki yangu sana na yeye anafahamu. Lakini najua jitihada za ndugu yangu Anthony, najua wanafanya kazi kubwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hili kesho ninatarajia kushika shilingi mpaka watuhakikishie, watupe majibu kamili kitu gani kinaenda kufanyika. Maana siwezi tena kurudi jimboni kwangu kuambia kwamba mwaka jana niliwaambia inatekelezwa, sasa ninawaambia nini? Kwamba serikali haina hela. Wakati mwaka jana kulikuwa na listi ya skimu 10. Mwaka huu zimeletwa listi ya skimu 13 za kutengenezwa, ya kwangu haipo. Ninarudi ninawaambia kitu gani wananchi wa Korogwe. Kwa hiyo mwenyekiti, ninatoa taarifa kwamba kesho nitashika shilingi mpaka nitakapohakikishiwa, sio ahadi, kuhakikishiwa kwamba itawekwa kwenye listi na wananchi wangu wa Mahenge wataenda kujengewa skimu mwaka huu. Ninashukuru kwa hilo. Pointi yangu ya pili na ya mwisho ambayo nilikuwa nataka kuchangia, Mheshimiwa Mwenyekiti, kilimo kwenye nchi hii vijana wanatakiwa kujiengeza. Kwa hayawezi kukopesha vijana kwa ajili ya kutomiti vigezo haswa dhamana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninachoshauri kwa haraka haraka hapa kwenye wizara yetu ianzishe mfuko. Huo mfuko ambao utakuwa na kazi kubwa mbili. Kazi ya kwanza kusimama kama dhamana haswa kwa vijana wetu wanaomaliza mashuleni, wanataka kujiingiza kwenye kilimo, hawawezi kukopesheka. Kwa hiyo mfuko huo usimame kama dhamana ili waweze kukopeshwa. Lakini pia baadhi ya kweli wizara imefanya kazi, serikali imefanya kazi kuomba benki nyingi kupunguza riba. Lakini baadhi ya benki bado riba iko juu. Kwa hiyo mfuko pia utumike kama sehemu ya kupunguza riba. Kama benki inakopesha 10%, tunataka watu vijana wetu wakopeshe kwa 7%, ili 2% mfuko huu ufanye kazi hiyo. Tumeona nchi nyingi zimefanywa hivyo, nikitolea mfano nchi ya Ghana ina mfuko huo ambao moja unasimama kama dhamana kwa ajili ya wakopeshwaji, lakini namba 2 ku reduce interest rate endapo benki itakuwa willing kukopesha wakulima, lakini interest rate ziko juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, yangu ni hayo mawili, lakini kikubwa sana ni skimu yangu ya Mahenge. Mheshimiwa Mwenyekiti, kesho nitashika shilingi endapo hili halitajibiwa. Sio kujibiwa tu, waziri aje na commitment kwamba skimu yako ya Mahenge itaenda fanyiwa kazi mwaka huu. Na kushukuru sana na Mungu awabariki. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Daktari Alfred James Kimea kwa msisitizo wako wa skimu ya Mahenge. Nilimuita Mheshimiwa Profesa Patrick Alois Ndakidemi aweze kuchangia.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nianze moja kwa moja kwa kumpongeza sana waziri wetu wa kilimo ndugu Hussein Bashe na Anthony Mavunde pamoja na watendaji wote wa Wizara ya Kilimo kwa kazi nzuri wanayofanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, watendaji hawa ni watu wenye busara kubwa sana. Wamekwenda kwenye meza ya majadiliano Wamekaa na Wizara ya Fedha na wadau wengine wa maendeleo wakashawishi mpaka bajeti ya kilimo ikaongezeka kutoka shilingi bilioni 294 hadi shilingi bilioni 751, sawa na ongezeko la asilimia karibia 155, na hii ni 1.8% ya bajeti yote ya taifa. Hongereni sana waziri na wenzako. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze wabunge wote. Wabunge wote huku ndani tulipiga kelele kwamba bajeti iongezeke. Na kwa namna ya pekee pia nimpongeze na kumshukuru Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kwa kusikiliza kilio cha wabunge wote na kwa sababu tumeona kabisa alikuwa na nia nzuri na bajeti imeongezeka. Tunashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado naendelea kuishauri serikali kwamba tukienda na azimio la Malabo tulitakiwa tuwe na angalau 10% ya bajeti ya taifa iende kwenye kilimo. Lakini hii 1.8 ni bado, tunaomba, tungefurahi sana ingekuwa 4.1 trillion ambayo ndio 10% kufuatana na azimio la Malabo. Kwa hiyo niendelee kusema kwamba bado ni muhimu serikali iongeze hii budget kwa sababu kilimo kinaajiri 65% ya Watanzania wote. Kilimo kinachangia 27% ya kwenye pato la taifa. Kilimo kinachangia 25% ya pesa za kigeni. Kilimo kinatulisha watu wote nchi hii. Kwa hiyo naomba sana serikali ifikirie kuongeza hii budget kama walivyokubaliana marais kwenye lile azimio la Malabo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu utakuwa kwenye maeneo matatu ambao ni swala la mbolea, maparachichi na nitaongelea changamoto za jimboni kwangu. Ikishindikana nitaishia nitakapoishia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunavyofahamu, kama ilivyo kitunguu na nyanya kwamba ni muhimu sana katika kukaanga chakula na kuandaa chakula kizuri, mbolea ni component muhimu sana kwenye kuongeza tija uzalishaji kwenye kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika msimu uliopita wote tumeona kwamba bei za mbolea zilikuwa kubwa kidogo, zilipanda kutoka, wabunge wengi wamesema kutoka shilingi 50,000 kwa mfuko wa kilo 50 mpaka kufikia shilingi 150,000 kwenye baadhi ya maeneo. Na hili lilikuwa ongezeko kubwa kusema kweli, karibia 200% ya nyongeza ya bei ya mbolea. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakulima wengi walishindwa kulima mbolea, na msimu huu hali ya kilimo sidhani kama itakuwa kama tulivyozoea, kwa sababu ya wakulima wengi watakuwa wamekwazika kwenye bei ya mbolea. Sababu zipo, sababu ni nyingi Mheshimiwa Mwenyekiti, ambazo zimesababisha mbolea ikapanda bei. Tunaona kule China waliweka lockdown na Urusi wana vikwazo vya uchumi kwa sababu ya vita wanayopigana na Ukraine. Kwa hiyo vitu vingine ni nje ya uwezo wetu, na hii imesababishia bei ya mbolea katika soko la dunia ikapanda, na hata hapa Tanzania sisi hatujawa isolated, tuna face the same problem. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hiyo, pamoja na kwamba kuna matatizo, lakini kama nchi mimi ninashauri serikali lazima ifanye vitu fulani ili tuondokane na hii changamoto. Ushauri wangu wa kwanza kwa serikali, waziri katika hotuba yake amesema wana plan kuwasiliana na Wizara ya Nishati ili kile kiwanda cha kutengeneza urea kiwepo. Hili ni jambo muhimu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama Intercom wameinvest shilingi dola bilioni 180 wakaweka kiwanda, jamani, mbolea ni swala la usalama wa taifa letu. Kama hamna chakula hamna usalama hapa. Mimi naishauri serikali kabisa kwa nia nzuri, wakae chini waangalie namna ya kuinvest. Gesi yetu ya asili tunayo, tutumie ile gesi tutengeneze mbolea yetu wenyewe ili tujihakikishie usalama wa chakula. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi kama China huwa